Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, subscribe the channel. Kitu nataka kuambia hawa watu wawili, sijui ya Boni na Mama Purity, au wote ni waizi, wawizi wakubwa, wa conmen wakubwa, kwa sababu wajalipwa pesa, walirukwa na Director J. Ndio sasa hivi wanataka kuambia, tunatuambia ukweli, anataka kutolea siri. Kama Director J angewalipa wangekuja kutoa siri. Kama Director J angewalipa wangekuja kumwanika. Kama Director J angewalipa wangeendelea kuchapa vipindi, wangeendelea kuambia watu ni ukweli, wangeendelea kuact kama vile wako prison, wangeendelea kuact kama bado ni mama ya bibi ya Purity, wangeendelea kuact mambo zao. Lakini kwa sababu deal haikuenda through, au deal inaenda through, wakarukwa chapa, wakarukwa hela, hawakulipwa. Walikuwa na con watu, nao pia wakakoniwa. Conman, conwoman, akakoniwa na conman. Kwa sababu sasa, kwa nini wanakuja kusema sahi? So wanakuja kusema kwa sababu wamekasirika, wamekuja kusema kwa sababu hawakulipwa, wanakuja kusema kwa sababu hawakutekelezewa bila waliagree na Director J wakichapa vipindi zao. So hakuna ukweli yote wanatuambia hapa, ni uchungu ndo wanatoa, ni uchungu wanasema kwa social media, ni uchungu ndo wanaelezea watu kwa social media. Wote according to me, wote according to opinion yangu, wote ni wawizi. Hakuna mwizi kubwa wala mwizi ndogo, mwizi ni mwizi. Kulingana na vile sisi Waislamu tumefundishwa dini, kulingana na sisi Waislamu tumefundishwa kwa dini ya Islamu. So Boni na Mama Purity fake, umekuja hapa tueleza mambo zenyu ambao ulitekeleza kwa giza, sasa hii imetokea kwa taa. So sisi tuwasaidiaje? Unatueleza tujue ukweli. Mtu kama mimi nilijua kitambo ni vipindi. Afadhali wale wanawake ambao wanafanya kazi Gulf au wanawake wana wasichana wanafanya kazi Middle East ndio hawakujua kama ni hizi vitu si vipindi. Si mimi nilijua ni vipindi kitambo, long time ago. Long time ago. Before hata nyinyi uletwe kwa board, mimi nilijua zote ni vipindi kitambo sana. So kwa sababu umerukwa hela, umerukwa pesa, umerukwa deal, ndio sasa unakuja unasema ukweli, au unakuja kusema unatoa siri, au unakuja kusema unatoboa. Sawa, toboa ni mzuri kwa wale ambao wakujua wajue, kwa wale ambao wakuona waone, kwa wale ambao wakusikiza wasikize. Lakini nyinyi wote ni waizi, nyinyi wote ni waizi, nyinyi wote ni waizi. Hakuna mwizi kubwa, mwizi ndogo, hakuna mwizi mjinga, mwizi clever. Nyinyi wote ni waizi, lakini umeshindana class. Kuna mwingine amechezewa bila nyinyi mlichezea Kenya, bado itawa.